Sitaki hiyo story.
You guy, vile nilikuwa nimeheshimu Eve, kumbe ni manzi wa ajabu hivyo.
Eve hata sahii.
Hmm?
Ah,
Kumbe ni demu wa moto hivyo.
You guy alikuwa na break glasses na shake
niko sure kara ya nini?
Eh?
asses.
Kara ya Kaikutoria ni kalimuuliza unaitwa nani? I'm Eve. Kaambia kaa hivi.
Mm. Watu wako, unataka nitoe pesa ya chai kwa mtu ambaye alikuwa anaambiwa mtu amekufa anasema ajisike. So watu ongea tu mbaya. Hizo raya zichangagi.
Eh.
Ilididisha kwa jo National Park ishatengeneza Kenya. Nasema jo ilikuwa inaziuza, ilikuwa na makucha za simba you
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Wacha tubaki tumeruka mpaka maside za US. Na ikikam to maside za US ilikuwa ni Double XL walikuwa wameandika Young Thug gets accused of being a snitch and all hell breaks loose.
Mhm.
Nacheki.
Mm.
So Young Thug kuna nini like some audio footage ilibaki imetokea, ama ni audio clip ilibaki imetokea, na kwa the audio clip ira ya jo ina snitch jo, inaimba jo mpaka
Uh-huh.
Ina snitch.
ilipatiana namba sijui ya nani jo.
Mm.
Yeah, jo ilikuwa inaimba pale ndani jo.
Referrals.
Yeah, alafu najua sasa after hii tokee, sijua US I think kuna kuwaga na that like especially kwa rappers kuna that gangster culture unajua.
Eh? Mm.
So gangster culture inakuwaga ni don't snitch unajua.
Yeah.
There's nothing as worse than a rat, you guy.
The black community.
Yeah.
No snitching.
Yeah, so mi na ira inaitwa Ian jo, tunasikizaga that raya inaitwa Jay-Z.
Mm.
Mm.
Nasema sijui used to do nini but now you dropping names.
Mm.
I used to have a firm grip, eh?
Mm.
Yeah.
But now you're dropping names.
Mm.
Names, yeah.
Hey, now you're dropping names. Yeah, so ni kusnitch jo.
The lawyer
Eh.
Yeah.
you retained be licking something.
Mm.
Yes, said you've been licking something.
Licking something.
So you guy, mimi naambiaga watu jo, mi the most gangster shit nishaikuwa ni kusikiza jo ngoma za rap jo.
Mm.
Mm.
Yeah. So hapo nikisikiza hapo Jay-Z akisema like I used to have a firm grip, now you're dropping names.
Mm.
Mi niko like, hey, mi grip yangu is not that firm. You guy.
Yeah, you get.
Me the only firm grip niko nayo ni ya kundule and I want to keep it.
Yeah.
You guy neza drop names.
Eh.
Ndio ni keep my firm grip ya kundule, you guy nita drop
Mm.
Mm.
game. So kwa, hey, hiyo siku tulikuwa na jenga Jay-Z.
Mm. You can from Jay-Z to Adele.
Yeah. Yeah, tulikuwa na jenga.
I'm singing.
Eh. Eh.
Hiyo na hiyo.
Mm.
Tulikuwa na jenga.
Mm.
Akasema naitwa Jehova. Ndio yule pale.
Jay-Z.
Yeah. You guys siwezi mi sijai understand vile ati you no snitching.
Yeah. Mm.
Yeah, nibaki nimedu. Unajua vile zinaitangwa juu you doing football numbers.
Mm.
Mm.
Guy, ile unachapa like a very long sentence.
Mm. Mm.
Yeah.
Guy, mi sifanyi a long sentence juu yako.
Mm.
You guy, me I'm snitching.
Uge una kasnitch tu hivyo kiraya.
Snitch jo.
Mm?
Mm.
Yeah, so ulikuwa unachiki upumbavu ya states, eh?
Mm. Mm.
Ati sikieni ati 21 Savage has unfollowed Young Thug after his snitching allegations. You guy, mimi mnanijuaga jo.
Mm.
Mimi naingia kwa the first day na arrestiwa naitwa Young Thug. By the time natoka Young Snitch.
Little snitch, eh?
Yeah. Ama z big snitch.
Mad snitch.
Because I'll snitch a big one, you guy. Yeah. So hii story ya Young Thug mnaonaje? Kusikia alikuwa na snitch ndio at least asiende jela.
You guys trying to save his own ass, eh?
Mm. Mm.
Taboka boka usemaga protect yourself
Mm.
Yeah.
at all times.
At all times, yeah.
Yeah.
Yeah. You guys, hizo gangster points, eh?
Mm.
Zinaishanga kwa streets, hazikufuatangi kwa nyumba ndani.
Mm.
So mi sioni shida yote ya nani ya Young Thug. I could have also done the same.
Mm.
Like when it comes to guys, mi unajua si relate na nyinyi conditionally, eh?
Mm. Mm.
Rapcha nikinotice tu ushafanya any criminal activities down in Kawangware.
Yes.
Unageuka young die.
Yeah.
Eh?
Mm?
Down in Kawangware.
Mm.
Unataka kuniletea hizo kashfa.
Oh, na kwani ngori ni gani? Hiyo ndio shida.
Unasikia vile nasema?
Mm.
Hata ni yule msiupitia hapo.
Mm.
Anakula wariongo.
You get unapeana ila
Oh, eh.
Na kofia ya wasafiri. Yuko anakupeana.
Mm. Oh.
Kama ana wariongo ako na samosa.
na ile kofia, ile kofia ya kuzungukwa.
Oh.
Yeah.
Yeah.
US ni noma.
Yeah.
Yeah, because rap inakuwaga na some very gay stuff, yeah?
Eh.
Mm.
Yeah, kuzuka kuna hii ngoma iko inaenda fuck them other niggas 'cause I'm down for my niggas. Fuck them other niggas 'cause I'm down for my niggas. Fuck them other niggas 'cause I'm down For my niggas, I ride for my niggas, I die for my niggas, fuck them other niggas. You guy, mimi niko pale I'm not riding for anyone. I'm going free. You guy, mimi shida yangu ni freedom.
You guy riding iko sawa.
Ooh, yeah.
Nta snitch in a Brooklyn court, you guy. Nta snitch mpaka ile alafu sitakuwa ka ile Kid Cudi like, "Hey, I feel so bad." You guy, na snitch alafu na move to country kuna gun laws, you guy. Yani country hauwezi kuwa na gun. Na move to Australia, you guy.
Yeah.
Naenda kuishi huko place niko sure, alafu juu niko na do naishi place nitakuona ukikuja from there. You guy na snitch ati niko hapo ati, "How many years are you doing?" "I'm doing 25 years." "Why?" "Because I down for my niggas.
Yeah.
I die for my niggas."
You got riding for my niggas, you got.
Ni actor mgani alido time because he couldn't snitch?
No?
Kuna msee sijui alifanya miaka ngapi? Some big time actor na alipotea.
Lil Kim.
Guy, mi sitaki kujua hiyo.
Ufala fulani, eh. Me, I'm not doing time for mwafu.
Lil Kim si alikataa kusnitch.
Yeah, ule dem.
Lil Kim. Si alikasukuma mtu wangu ni gangster girl.
Ah, hiyo ni zao tu.
Nasikia rapcha tukiambiwa nani alisema hii wapi Mwafrika?
Eh? Eh. Eh.
Ama ngojeni masaa ya usiku wa manane ataenda next gen. Ule mtu tafuteni mtu anainua 35.
You guy anapatiana all details.
You guy John ni operation.
All details.
Nacheki vile the Oval huenda kunini ku raid kwa materrorist, eh? You guy pia mi niko live, nimevalishwa mic, nimekuwa mic tin. Niko situation room.
Uh-huh.
Umeingia, eh. Tafuteni msee ako na two gloves.
Eh.
Two half gloves kwa mkono. Ana struggle leo ni leg day.
Today is the day to get him, eh?
Yeah. Ah.
You get so kulikuwa mpaka na hii nini jo, kulikuwa na hiyo report.
Eh.
America, eh?
Aha.
So ilikuwa ni specifically, so hii ni information hii raya ilipatiana. So hii raya unaweza tafuta jina yake jo ya gava jo, acha tuangalie jo, Young Thug jo, his real name ni gani?
Young Thug. Young Thug.
Kuzoje time una snitch haikuwagi ni Young Thug ana snitch jo, mtu aga na snitch sasa ni the real person sasa.
Francis Kibenjeri.
Yeah.
Ndio hiyo sasa mtu wangu. Ndio hiyo sasa mtu wangu.
Yes, hii raya inaitwa
Mnamo.
Na unaitisha Bible. Usisnitch ati bila Bible.
Jeffrey Lamar Williams jo.
So ni Jeffrey.
Yeah, Jeffrey Lamar Williams.
Mr. Lamar.
Yes.
Tell us, Mr.
So yes, so unajua ni zile za nani, za Denzel Washington, "Do you want to go to jail or do you want to go home?"
Lamar. Do you want to go to jail or do you want to go home, you guy?
Yeah.
Unachukua tu Bible. Ukitaka kusnitch vizuri unaambia nitafutieni good times ama good news Bible. Hii kesi.
I have some good news for your investigation.
I got some bad news.
Unasema hata Mungu nataka akue hapa. Uge unaiinua juu.
Yeah.
Mmesema niwaambie kuhusu nani?
Unajua ukishika good news ni bad news kwa wengine.
Yeah.
Like, okay.
So you guy, even after kuishi Mathare hivi, hii miaka yote bado una snitch tu.
Eh? Ah, you guy US naye anaogopa jo. US you guy anaweza fika huko jo. Waseme he's from Africa. He's from Africa, hajai guzwa.
Rikers.
You guy nifungiwe jo na gangster mwingine. Unajua vile US unapata gari ilikuwa inacheza bake jo. Unamfikia kwa tumbo jo, unamwambia please. Usinifanye hivyo.
Like the Africans, they don't have to kneel.
Yeah, shit.
You guy unajaribu kupiga nduru.
Yeah.
Unaona wale makara wa jela wa US wagawatiaje? Nakwambia ng'ang'ana na maisha yako na anakanyaga.
You guy, alafu una realize jo ni hard kupiga nduru when you have something in your mouth, you guy.
Uko na mouthful. Mouthful of inmate.
Eh. Oh shit.
You guy unajua kuna time nilikuwa nacheki comedy ya Kevin Hart. Walikuwa wanapiga hiyo story. Wakiwa na ule Shaquille jo.
Yeah.
Ule Shaquille alikuwa na act kama karao. So alikuwa anamwambia wewe unaenda jela. Unacheki vile Kevin Hart wa kadogo.
Yeah.
You guy ashaka kunja juu ya bonnet. Akakwambia juu unaenda kuwekelewa jo na raya kaa mimi jo. You guy kalianza kulia jo mzee. Unaona vile Shaq waga mbigi.
Yeah.
Nikapiga hesabu juu patana na raya kaa hii kwa cell. Nikamwambia usikuwe na haraka, wacha watu walale. Unajua mimi sitaki.
Sitakagi story.
You guy, unajua hizo raya za US naona hizo mabodi jo. Siwezi taka kwenda hizo jela.
Songaga jo, jail turns you gay, you guys. Unaingiaga pale jo, apata jo raya jo iko pale jo, kumbe umekuwa na you've had some feminine side you didn't know about, you guy.
Aya. Kama ni hizi jela za Kenya haina kama neno.
Yeah.
Jela za Kenya wajua kuna raya kaa hizo.
Yeah. So hii raya jo ilikuwa inapatiana information jo, so ilipatiana reference made From the information given by Davis to be deemed chicanery. Okay, hapo sijui. Alafu to grant Davis information to be truthful. Sijui kwa nini ira inaitwa Davis, 'cause jina tumeangalia kuwa na jina Davis hapo, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Alafu ikakuwa specifically the information given did not help the United States to identify nor locate the individuals mentioned in the illegal narcotics nini. Alafu pia conducted lax. Okay, hii inashindwa juu ya nini, 'cause hii raya apparently ilisnitch mpaka juu ya Lil Wayne, sindio?
Mm. Mm. Mm.
So kuna raya inajiita Ralofamgun ikameandika, "Well, bitch lied to the feds for real, and you still call Lil Baby and told him to cut me off because I wasn't right.
Mm.
So now you're gonna have to go through me and Gunna through, and we waiting for that gospel album." Alafu ira ikaandika Young Thug akajitetea, "See the difference between me and you is one, your friend said you didn't lie.
Mm. Mm.
You actually told on real people. You said that somebody actually did something and that they were arrested for. I made an honest mistake saying that we sold Lil Wayne weed, trying to prove to the detectives that we wasn't beefing with him.
Mm.
See the difference? And let's not forget you told Fanny you would take the stand on me and Lucci in our case to get out of jail."
Mm.
Mi lakini I'll take the stand on a nigga, you guy.
Mm.
Mm. You get the
Oh.
Vile tu
only
Mm. Mm.
umesema nitachukua tu Biblia.
Mm.
Seme wewe si uende sema kuaga we ni atheist. Ah, ile ni character ile tu ile. Ile ni clout chasing.
Hiyo ni kazi.
Leta Biblia. Cheki. Kwanza hata nini, open my favorite verse, fungua Jeremiah
Mm.
chapter 18 verse 6.
Si Habakuk, si
Hata sijui inasema nini.
Mm.
Habakuk.
You guys time see Habakkuk, you guys. Wacha nicheki Jeremiah 18
Ai.
The only
inasema nini.
Mm.
thug in you ni thug rock, eh?
Mm. Mm.
Yes. You guys, the only thug in me, Johnny, nini jo.
Mm.
Mi sitaki kujua jo.
Ndio thuggery.
Jeremiah 8:16 inasema nini?
Mm.
Emphasizes God's absolute sovereignty over his creation, likening the house of Israel to clay in potter's hand.
Mm. Mm.
The verse means that just as the potter has the right to mold, mar, and remake clay vessels according to their will,
Mm. Mm.
Mm.
God has the power to change the state and circumstances of the house of Israel as he pleases.
Mm.
This imagery highlights that God's ability to shape and reshape people is undeniable, and he can dispose of them as he sees fit, a right he holds because they are his creation.
Mm. Mm.
You guy, ile time
Okay, so you've taken a new shape.
Mm.
mi nitakuwa nimeteka new shape, John. Shape, the shape of a snitch, you guy. Alafu not only that, eh?
Eh.
Hiyo time ndio na highlight that I can dispose them as I see fit.
Mm.
Your Honor, niko pale, Your Honor, najua unataka kumshika juu ya kuuza mihadarati.
Mm. Mm. Mm.
Unamwona pale
Mm.
Mm.
alikuwa anauza mihadarati, lakini unajua kuwa
Mm. Mm.
mwaka wa 1993 alinajisi mtu.
Eh. Mm.
You guy,
Yeah.
napeana information ati
Hata
Eh.
unnecessary, you guy.
Eh. Mm.
You guy, I'm not a young thug.
Mm.
Kwendeni huko.
Oh.
Yeah, raya ziko huku zinatrai kuwa gangster.
Mm. Oh, na alitemwa lakini si ndio?
Yeah, alitemwa.
Oh. Sasa Lil Weezy you guys atadili naye. Mm?
Nah, hizi raya si mathug, you guy.
Eh?
I think hata
Mm.
Mm.
yeye ndiye alikuwa anatuambia juu ya Lil Weezy.
Lil Weezy hata deal na Lil Weezy. Lil Weezy hata mkuta unajua nikaliaga hizo.
Lil Weezy hata kaa kuperform siku hizi ni shida.
Mm. Mm.
Nimeona kuna trend.
Mm. Oh.
Ana perform ya raya zinaenda ju.
Mm.
Na zimelipa tiko.
Oh. Mm.
Zinatoka.
Mm.
Sijui alisema nga, nga, nga.
Mm. Mm. Mm.
Raya zikakuwa like nah.
Aka like, nga, nga, nga.
Ay, yeah.
Raya zikaanza kutoka jo.
Bado napiga masirap.
Majuu watu. Unajua hiyo tiko iwaumi sana, si kama vile ukilipa concert Kenya unavumilia tu bad, bad music because umelipa.
Mm. Mm. Ay, mtu wangu mpaka crime ile ya Don Carlos ulizera watu walivumilia crime jo.
Like,
Reme simu kwa ngodha jo. Lazima nione Don Carlos.
This guy, hiyo time ya Don Carlos unajua nini?
Ama
Unacheki mategi. Tegi anakuuliza, "What you looking at?" Unaambia, "Just a passing glance. I'm just concentrating on what."
'Cause hii raya, funny thing vile amebonga about your time, unajua saa sisi tuko kwa van kasa na hii raya, mimi sitoki.
Mm. Mm.
I'm not moving out, you guy.
Mm. Mm.
Ila hii kama ikatupatia kila kitu. Alitupatia simu. Sijui ni simu na belt, I don't know.
Akaenda kusaa kuenjoy the music.
You guy akatuambia sasa niko sawa. Ikaenda kuchant down Babylon.
Sasa ni kuenjoy. Unajua unakutana na madingo unamwambia, "Hai, unataka kuniangalia? Unajua mimi naheshimu kazi yenyu." Hiyo ya nini ya Kenya. Si nilikwambia kuna Raila ilitolewa kilemba you guy. Hiyo Don Carlos.
Bobo Shanti fulani.
Wakiawa fulani.
Kia watu fulani. Madingo atambuagi. Walianza hawezi kosa kitu hapo ndani. Iko fireball. Ilitolewa jo kilemba jo. Walikuwa wanaibiwa warasta.
Hadi taban. Oh, wale masizi la Kalonji.
Hiyo ni. Hiyo raia anasema Taban ilimpata Taban.
Walikuwa wanasema ameweka simu hapo.
Ilimpata Taban.
Walikuwa wanasema ameweka simu hapo. Iko tu Babylon, naambua Babylon nini? Don Carlos manzi alifanya.
Unakuwa reformed.
Don Carlos alifanya wengi jo akaumia.
Yeah. So yeah,
But
So Lil Wayne Zaia tuko nakwambia tu yuko sawa.
but
hayuko sawa. Oh, ni madawa zinamlemea, si ndio?
Yaani sijui ma cough syrup.
Yura utumianga mihadarati hizo macough syrup you get.
Oh, nilisikiza ma cough syrup ndio zake you guy wagana.
Yeah, inaitwanga lean you get.
Ah, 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 mm, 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 mm,
Lean you get. Inafanyaga na lean. Yeah, kuna raya iko inasema ati unafaa kutafuta raya kaa hiyo,
Lil Wayne, eh?
mm,
unaipatia lean alafu inaenda inakubukia nini parking spot.
mm,
Kwa sababu ikisema pale kwa parking spot.
mm, mm.
Oh.
Ja gari haiwezi ingia.
Oh.
Alafu hakuna mtu taka kumess na crackhead.
Mm.
Ajua wase waachia tu. Najua kwa sababu hujui anaweza kuumiza.
Huko majuu. Mm.
Ile time iko kwa hiyo haya yake unaweza kama hapo na ujinga yake alafu kali alikuwa na kitu akudunge, unajua.
Aku.
Yeah.
Mm.
So but talking of jela, pia another story ilikuwa ni Equatorial Guinea jails president son over sale of missing state airplane.
Eh.
Of course before tubongejwa president son lazima tubongejwa Engonga. Engonga jo alienda hapa amejailiwa, unajua.
Bang.
Ebang jo you guy.
Mm. Hey.
So Ebang,
I'm
Mm.
wajua shida yake ni hizi video zake niko sure pia hata huko Equatorial Guinea waliona vile alikuwa na dinyana jo.
banged up abroad.
Mm.
Sasa unajua saizi wanajua jo hiyo.
Mm.
Juga anaweza fika jela jo.
Mm.
Aone raia iko nyuma yake inadu.
Anaona Ibang Bros, eh?
Jo. Baltasar.
Ay, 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 yeah. Mm. Mm.
But
Mm.
Balt ah.
No.
Yaani ni Balt as.
Mm. Mm.
Jo. Ye Balt as.
Oh.
Ah, you guy. Iko ina.
Jota akiingia nini?
Mm.
Tuseme afungwa Kenya.
Mm.
Ai, guy, na hiyo jina yake.
Mm.
Aigonga.
Mm.
Ish.
Mm.
Ish.
Raia iligonga madem jo.
Aya,
Watu wa miaka 8.
crime yake ilikuwa tu ni sex you guy, ama kuna kitu kingine alido?
Zi, si ngono.
Azizi ilikuwa ni embezzlement of funds.
Ah, ah.
Embezzlement.
Mm.
Embezzlement of funds.
Mm.
So amekuwa fined pia like $200,000, kitu kama 28.6 million.
Mm. Mm.
But hii raia unajua ilitumia hiyo do yote kudinyana so.
Mm. Aya, alitumia yote.
Hiyo nchi ni ajabu, sio ndio nini ma state officials wenanga kuitisha do kama wako kwa 7 star hotel.
Mm. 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 Oh.
Tumia do mob kuliko yenye wanaitisha.
Yeah. Si hata nini moja nini moja au toi wa the president, eh?
Eh, bang. Mm. Mm.
Yeah.
Sindio raia iko na dinyaga nini hijo?
Mm.
Hata nakuwa nili react to hiyo story.
Eve.
Mm.
Kuna dinyaga Eve jo.
Mm.
Hiyo yake ilikuwa ni shake ya what?
Mm. Ah, yeah, you guys, shake your glasses, shake your asses, break your glasses, shake your asses.
Shake your glasses. This, oh yeah.
Yeah.
Time move up, you guy. And then so you na.
Yeah, okay. So kuna raia iko na mdinya.
Hakuna time.
Eh?
One of those sons wa huo Buddha.
Mm, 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 mm.
Alikuwa na dinyaga Eve jo.
Oh, na Eve, you guy, kwani Eve alikuwa anatafuta nini kwa kina Eba?
Inaenda kuonyeshaga do. Do itakaki kujua. Sinakwambia do.
Si do.
Do,
Eh?
Before,
Eh,
ukiona do,
yeah.
mm, mm, mm,
you guy kuna mtu hawezi dinya kwa hiyo world. Ukiona do.
Unajua udem ananga shame when it comes to settling for money.
mm, mm,
'Cause si allegedly yeye alikuwa ni stripper fulani before, yeah, alikuwa stripper before.
Yeah, alikuwaga stripper. Shaidinywa mpaka na Suge Knight jo.
mm, mm,
Majuzi jo amesema ati alidinywa na Suge Knight jo.
mm.
Hiyo ilifanyaga nikamwangalia design nyingine.
Eh, na vile hiyo raya ni rahisi.
Naga jo Suge jo. 'Cause
Sahi.
Mm, mm,
kile kitu ilikuwa ni vile ati Dr. Dre, 'cause unajua Dr. Dre ndiye alimsign first.
mm,
But haikuwork out na Dr. Dre. So vile ati alienda up akisign to Ruff Ryders. Unajua, akatumia couple of Ruff Ryders na
Oh damn.
mm,
Yeah.
Suge Knight you get.
mm, mm,
At hiyo time anatry kufanya Dr. Dre feel some type of way. Hakuna Dr.
mm, mm,
Dre atafeel anything.
Rough night, eh? Yeah.
mm,
Of course hakusema hivyo ndio kitu anatry kudo, but dem yote anadinya Doctor, nani anadinya Suge Knight ni mjinga.
Suge Knight.
'Cause kile kifala Kifala kinaweza tandikwa risasi anytime, na mtu akikatandika risasi, unajua inakuwaga ni leave no witnesses, you
mm, mm, Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
guy.
Mm.
Inakuwaga ni leave no witnesses, yeah.
Mm.
Mm.
Oh.
Kuna vitu zile ufai kudu.
Mm.
Yeah.
Mi saizi najua huwezi nipata ati niko huko John I'll hang out na Young Thug.
Mm. Ah.
Ke Young Thug unapata kuna rights, no snitches.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Alafu sasa unatandikwa, alafu like you sitting with a snitch, rats run in a park, you guy.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mm.
I'm not a rat, I'm African.
Mm.
Sikia hiyo, I'm African. Natandikwa risasi yako haraka.
You guy, you guy,
I work here.
Ah, sitaki hiyo story.
you guy, vile nilikuwa nimeheshimu Eve, kumbe ni manzi wa ajabu hivyo.
Eve hata sahii.
Hmm?
Ah,
Kumbe ni demu wa moto hivyo.
You guy alikuwa na break glasses na na shake
niko sure kara ya nini?
Eh?
asses.
Kara ya Equatorial ni kalimuuliza unaitwa nani? I'm Eve. Kaambia kaa hivi.
Yeah.
Kusahii nani? Kuna picha yake ili trend ya Christmas, eh. Vile watu chukua family photos during festive seasons.
Kwa tuna walami, eh?
Mm.
She was the only black person.
Mm.
Eh. Picha ilikuwa inakaa weird.
Hazi yake ni mlami, si ndio?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Oh.
You guy, hakuna mse mwingine black kwa hiyo family.
Kamse kabrito. Sino mse wa
Oh.
Yeah.
Brito, eh?
Oh.
She's the only one. Akako tu sawa.
Oh. Hata mtoi ni mlami, si akona katoi?
Eh, sasa kamtoini kapointi.
Oh.
Yeah, kama ni
Hiyo
Oh.
kapointi but ajali cho.
kapointi kani. Ah.
Ajali.
Mm.
Alafu napataga ile time jo.
Kwa hivyo ni demu wa udu hivyo.
Kachali.
Hmm?
Ziocha tu nini.
Mm.
Ah, unajua sasa pia unajua walami inasemekana wakipatana na kinembe black ataki kuacha jo.
Mm.
Oh.
Hiyo kinembe inasemekanaga ni different. Ushasikia mpaka raha fulani nasema hiyo.
Mm.
Ujua mademu wa black wanakuwaga na an extra layer ile walami hawana.
Mm.
Kanja kuna time. Mtu anafaa kutuconfirmia jo, hiyo tuambie.
We, tuambie layers ni ngapi?
Tuambie. Eh, jo, kuna raha ilisema jo.
Simtafute.
Ambao layers ni ngapi?
Ndio si tushaoa jo.
Mnanionelea.
Eh? So ilikuwa hivyo, but going back to Equatorial Guinea.
Yeah.
So ni Equatorial Guinea ni jails president and although hajamjail, wamemfind guilty
Mm.
Mm.
of a sale of missing state airline plane.
Mm.
So ni kama KQ ya huko.
Mm.
Mm.
So cheki vile KQ yetu inapoteza.
Yeah.
But sasa ikafanya nikafikiria, tukiangalia the president's kids hapa Kenya, ni nani anakaa kuuza ndege jo?
Mm.
George Samuel.
Like, yeah.
Mm.
Oh damn.
Mm. Of course ni George Samoei.
George Samuel, you guy.
Mm. Hata sahi you guys ni vile hajapata ndege.
Kwa nini?
Sahi bado wako kwa ma3, you guy.
Mm.
Mm. Eh.
Unajua tushaona chenye naweza fanya na do.
Eh. You guy tushaona mood.
Transport sector.
Get the mood in the room, you guys.
You guy huyu anaweza pita jo na mandege jo.
Eh.
Mko katikati mnasikia nao this plane is owned by George Ruto, kwa hivyo tukifika Dubai please.
Chukueni parachute, eh?
Huyu anakaa kuziuza. Huyu anakaa kuziuza mbaya.
Yeah. But inakuonyesha at least vile Kenya tuko tumeendelea design.
Mm. Mm.
Hata tukibonga juu ya kitu kama hivyo ni joke tu, tuna joke juu
Mm. Mm.
Mm.
haizi happen, nacheki.
Mm.
But hizi countries zingine za Afrika za kiraya ka Uganda,
Mm.
Mm.
Uganda niko sure na nicho Mganeraba anaitangwa ni Muhoozi.
Ah,
Muhoozi
Kainerugaba.
Kainerugaba.
Kainerugaba jo, niko sure anaweza uza cranes jo,
Mm.
Mm.
ama hata anaweza uza hiyo logo hivyo.
You get out a military plane.
Like inakuwaga tu ni countries zingine za ajabu.
Eh.
Ile kuku.
Aya, inakuwaga ni countries za ajabu
Na
Anaweza uza ile kuku.
kabisa.
you guy, kwani hizi ma airline hazina ma manager ama alipataje ndege?
Yeah, anaweza jo. Yeah.
Unajua pia kuna nchi zingine jo.
Sina kwambia ni hizo country za kiajabu.
Mm?
Si unaingia tu pale, do you know who my dad is?
Eh.
Mm.
Mm, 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 mm,
Yeah. Si ni kama ile siku za Moi. Siku za Moi ungetukua wewe ni nani? Wewe ni Jonathan. Si ulikuwa unaingia tu,
Mm.
mm,
hata kuna raha zilikuwa zinasema hivyo. Kwa zinaingia kwa bank. Nani kubonga juu hivyo? Tulikuwa naingia kwa bank wanasema wametumwa na Moi.
Wanatoa do.
mm, mm,
Watu wametuma na mzae.
Yeah.
mm, mm,
Bank inatoa do.
Hata supaku wanalipa.
mm, mm.
Patana tu jina ya Moi hapo.
Wanaingia supa na alipi jo.
You guy, hiyo DNA inafaa niende jo.
Yeah.
Eh.
Hiyo DNA jo.
Yuga uone vile huyu mwingine amesota jo.
You guys unajua sasa mimi si ati nataka kunini kuwa mtoi wa Moi ama mjukuu ati nipate hiyo do ya Moi.
Eh.
You guy naenda kusimama governor Baringo jo.
Mm.
Na slogan yangu, don't do me this you guy.
Mm.
Hey, usinifanye kama hivi mnanisahau mimi ni wa hapa.
Sikia, don't do me this.
Mimi
Sikia kizungu jo ni shida.
Hey, you guy naambia hawa kale. Mimi nataka kuambia, nataka kurudisha legacy ya msee Toroitich.
Mm. Mm.
Tumeona nimefukuzwa na Kition.
Mm.
Kition ingia kwa uwanja tumenyane kisiasa. You guy ukiwa mtu, unaona ukiwa mtu kama hata ule mtu wa babako. You guy anafaa kusimama Othaya.
Oh, nani aitwa Jimmy.
Mm. Mm.
Azi, si Jimmy.
Mm.
Ile raia ingine ile.
Ochola.
Ochola.
Mm.
Ochola Mwai.
Si anaenda tu. You guy anaenda tu anaweka billboard welcome, welcome to Othaya.
Ochola Mwai the future.
Mi ni kuwachola sahii najifunza tu kuchonga. Kuchonga miti.
Mm.
Una lazima uexercise.
Mm. Mm.
Yeah,
Juu hata resting pose yako inakuanga tu hivi.
Yeah.
Oh, mm.
So, Ochola.
But nani unajua president wa nini amekuwa in power since 1979?
Yeah, hiyo raya huko.
Wa Equatoria?
Equatorial.
Manze basi.
Zile raya udedi hapo. Alafu mtoi wake ndio vice president.
Mm.
So kuzalikuwa watoi wawili. Watoi wawili ni ma vice president. Unajua hivyo?
Aliingia Moi. You guy unajua 79 ndio Moi aliingia.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Hey.
Watoi wawili, you get.
Mm? Mm.
Watoi wawili ni ma vice president.
Mm.
So inamaanisha hii raya imechapa double bet design, mtoi mmoja dedi, bado presidency inaenda kwa moja wao.
Mm. Mm. Mm.
Alafu si monarch.
Mm. Ni uchaguzi.
Ni Alafu ni country ndogo na do inasemekana iko nayo, angetaka kuidevelop angedevelop.
Oh, ni uchaguzi. Mm. Mm. Mm.
Ni zile tu raya like nakuaga sisi yani sijui si uchoma tu picha.
Mm. Mm.
Yeah. But talking of kuchoma picha, pia kulikuwa na hii story, man buried without coffin after allegedly failing to support community funerals, si ndio? So ikaendelea, police in Nyatike sub-county have summoned several relatives of a 40-year-old who was buried without a coffin for a normal burial ceremony just hours after his death. According to Northeastern Kadem location chief John Bosco Akal, preliminary investigations revealed that the deceased was buried in an old blanket instead of a coffin. The family is said to have denied him a proper funeral because he allegedly never contributed to community burials.
Mm.
Akal explained that the deceased, who had been unwell for some time, died last Friday. His family reportedly ordered that the body be taken back home immediately, where he was buried within hours. You got, yeah.
Kabla apoe you guy.
Raya jo.
Ah.
Alafu najua shida ni nini?
Mm. Mm.
Unajua kubariwa after a few minutes unaweza mkola, sijakufa.
Mm.
Sijakufa. Alafu sasa ile utashtuka je hiyo soil so ukufe. Unajua hiyo?
Yeah.
Yeah, unapata ile raya iko imededi.
Oh.
Tunisha kuchapia story ya
Mm.
Kulikuwa unwell for some time.
a grandmother fulani juu Wasapra alikuwa anazika.
Oh. Oh. Mm.
Alienda akatupwa kwa bush.
Mm.
Baadaye alikuwa anakaa hii roof cause walikuwa na untie tu cause ile thatched roof inafungiliwa na bark za mti.
Mm.
So ilikuwa inaenda inaekwa over your head, over you.
Mm. Mm.
I don't know what the significance was.
Mm.
So the following day wakipelekea huyu mother roof, alipata tu amechill tu.
Mm.
Hakuwa amededia ukweli. Think nikakufaint ama collapse tu.
Ay, ay, ay.
Walimpata juu ya mti.
Mm.
The whole night alikuwa ameshinda akifight off hyenas
Mm.
Yeah.
na other animals.
Hiyo, because ni messed up jo. Because I try imagine hii raya, mi siko sure kama ilikuwa imededi.
Ni messed up.
Because mtaipelekaje nini? Because cheki.
Ah, you guy lakini OCC. Mm?
Zi, ilikuwa siku wapi?
Mm.
Ilikuwa siku hozi?
I think alikuwa OC.
Oh, because mi najua ni ile pale tu.
Eh. You guy, maneighbor wali make sure ameenda. Mm. Because walikuwa wanamngojea. Mm. Report ni walikuwa kulikuwa na rumors, unajua ni mtu anajulikana. Mm. Tunangoja tuitiswe pesa na hiyo familia. Walikuwa wanangoja tu waitishwe do wachange waanze kuwapatia maneno.
Yeah.
But hiyo unajua ni kupunish the living.
Eh?
Yeah.
Just because ira imededi iko na contribute, amufai kupunish the living, because the living ndio wanabari.
Mm.
Unajua ira imededi, sha dedi.
Mm. Mm. Mm.
Hata asikie vibaya.
Hata isikii. Iko tu pale tu, iko tu like.
Mm.
Azushi juu ya blanket.
You guys in community.
Cheki.
You get, yeah?
Mm.
Kan mi raya niko like sasa now comes. Now comes the milk and honey.
You're salivating, eh?
You get, yeah. You get where comes the milk and honey. Like hainihusu whether
Mm.
Analala unono.
mnibari, msinibari, hainihusu.
Mm. You guy, unajua anaweza kuwa alikuwa na deni ya mtu. Si unajua deni ulipewa kwa mazishi.
Yeah.
Deni ulipewa kwa mazishi. Na familia haitai kutoa do. Juu hii raia ilikuwa hiyo itoi do.
But now let's think about it.
Mm. Mm.
Who was punished?
Mm.
Kama hawa family wengine naweza taka kujua, were they contributing for other funerals?
Mm.
Because kalikuwa na contribute for other, yeah.
Hao members wengine wa family. Mm.
Because kalikuwa na contribute for other funerals, then hauwezi sema that iraya since haiku contribute amfai ku contribute.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Yeah. Because I think nini ujakani kuna kuwaga na hizo threats hizo.
Yeah. Chenye walifanya you guy, walipiga hesabu ya haraka haraka.
Mm. Mm.
Ukiona maybe walijua hii raya according to deteriorating health, kuna maybe 1 week to live.
Mm. Mm.
Matanga ni wiki ngapi? Si ni
Yeah.
Oh.
zenu nashtukanga.
Matanga inaenda.
Tuko May.
Zetu zinakuwaga serious you guy.
Yeah. Mpaka mlisahau.
Zata.
Unajua mi wana msee amepost.
Aya.
Then nikakaa nakaa like almost a month naona. Okay, finally we laid our my ideas sijui something to rest.
Burial.
Go like, oh damn, that long. You guy alipiga hesabu ya feeding people 3 weeks.
Okay.
Juu ya yake inatoa dojo.
Haingeweza, you guy, haingeweza huko Nyatike. Hey, you guy, haingeweza jo.
Nyatike.
Haingeweza jo. Hey, watu wako unataka nitoe pesa ya chai kwa mtu ambaye alikuwa anaambiwa mtu amekufa anasema ajisike. So watu ongea tu mbaya. Hizo raya zichangagi. Waga zinaongea mbaya. Hizo raya unapatiaga kitabu ya hata I think hiyo raya ni one of those guys.
Yeah.
Yeah.
Wewe unapatia kitabu. Unajua huyu my sister aliaga dunia. Nasikia ai, wacha ajizike, unaona?
Yeah, lakini
Kuna raya ubonga tu.
kisikia madharau jo.
It's either that
Eh? Madharau ilikuwa it revealed that the deceased was buried in an old blanket. You get out kutafuta even a new blanket, you get. Ila ile kwa tu blanket ingine utapata ni blanket inanuka mkojo jo.
Alizikwa na his belongings.
Zile alikuwa anatumia.
Yeah.
I think alikuwa ameaibisha familia, you guy.
Oh.
I think alikuwa ameaibisha familia.
Hiyo ndio ilikuwa material wealth.
But mi kile inaniudhi ni
Alikuwa ameaibisha familia kabisa. Ukiona walimfanya hivyo, mi unajua vile nilisikia ni familia ilimzika, juu nilifikiria ni majirani. Nikajua familia. In fact hata ni kama hawakuwa wanataka watu wajue amededi. Walikuwa wanataka kuifanya yani haraka. Hata hiyo grave sidhani iko na msalaba. Ni kiraya.
In case they want to develop.
Ni kiraya ile.
In case.
Hatutaki ifike saa 6 mchana. Tumepigiwa simu saa 4, leta mwili.
Mm.
Unajua.
Because ni kama walikuwa wamejipanga, ni kama hata walikuwa washachimba a place.
Unajua chenye
Yeah, si ndo naona hiyo ndio kitu na feel ni kama hii raya naweza kuwa jehana mkaa nimejaa mbaya. 'Cause utazizikaje in a few hours, alafu mnanizika using an old blanket? At least tafadhali, tafadhalini hata wekeni a new blanket, like, yeah.
Unajua vile ni land inakuanga precious sana. Umetaja about msalaba kumiss. Area za Wasapere ni ngumu sana upate ati hizi matombstone sijui za nini, za slab hivi zi na kama kamsalaba kambao jo. Ndio kaenda kakiendanga. Ndio sasa ukidevelop hiyo land wasikuwe guilt, kule guilt trip ako like tulikuwa tumemzika wapi? Wanajisahaulisha.
Serious.
Hata kitu fani ni hata ujakani
I think sijui ni wapi hapa.
pia kuna kuwaga na hivo, like burial unakuwaga after some time huwezi jua mtu alikuwa buried wapi.
You can. You.
Kuna kuwaga na hiyo ya nini, but hizi wa vile wasu kuwa buried kwa ancestral homes, eh? Kuna watu hutengenezaga the whole grave na kila kitu, alafu kuna wale inakuaga tu iko hapo tu hapo, so
Yes.
Oh.
hujui ni wapi specifically, so juaga huyu mtu alikuwa buried around, nacheki.
Juu umesema ya Wasapere imenikumbusha Arif fulani aliuziwa shamba kwa old cemetery. Ile siku nilienda kuvisit ndo nilimchanua.
Mhm.
Juu nilienda hizo maarea nikamwambia buda nimeona msalaba mbili na hapa down. Na naona ni kama unajua ukiona msalaba place kuna mamiti na hakuna home. Weka ukijua hiyo ni cemetery mtu wangu. Si wacha tuende na hiyo raya. Tukaenda na hiyo raya. Wacha tuanze kuona msalaba na huko. Alafu maneiba wako wamemchanua. Unajua ni area ya Wasapere. Raya iliuziwa old cemetery jo.
Oh.
Okay.
Cemetery mzee jo.
Na sayo na hiyo
Maneiba ndio walianza kumtolea. Ay, unajua sasa huku uliza watu, unajua mtu anaongeaga na watu ndio. Tukueleze, lakini hapo. Hapo hata usiku kaa ukiwa macho. Ugaira
Maghost zinaishi hapo.
Jo. So kwa Wasapere hiyo story ya kukosa kuweka juu ilikuwa gashie. Hiyo cemetery ilikuwa gashie.
Oh, lakini siku hizi hata ishtuangi watu. Ati kuambia msee ati kulikuwa mmezikwa msee hapa. Ai, unaambia I'm bringing life here.
Mnapita na mamsalaba?
Ai, ai.
Mtu wangu na masufuria zikianza kuanguka.
Mm?
Masufuria
Hata kuna razuka hivi.
You guy,
zikianza kuanguka peke yake saa 8 usiku.
life is for the living, you guy.
Kuna raya siku hizi hata unazipata kwa base jo. Unasema by the way mimi usinizike huku mbele mbele. Yeah. Mali land yao inakaa prime. Mnitupe huko.
Hizo ni reasoning gani buda?
Ai, logic.
Yeah, ushadedi, ushadedi.
Yeah. Ushadedi, ushadedi. Kwa nini?
'Cause hata tukiangalia ira ya Nyatike, like iko na nothing to lose.
Yeah.
Like mi nishadedi, haijalishi place mtanizika. 'Cause hata naweza kuwa nawatishia.
Yeah.
Si nikisha kufa hata msinizike. Niwekeni tu hapa nje ya mlango nione kama mtaingia kwa hii nyumba.
Wacha niose huko.
Wacha ni it's like it's at the end of the day Ilikuwa tu ni utiaji. Nikithink about it, like umse amededi, hakuwa na contribute. Iye mwenyewe amja contribute kwa funeral yake. Ah, yeye hajui amja contribute, nyi ndio mnajua. Yeah, yeye imeenda iko sawa kabisa.
You guy, lakini labda watu wanyateke wanajua character huu msee.
Si unasema?
You guy, kuna wase ukoseaga watu wamededi heshima sana. Kuna raya tu za kawaida zile zinajulikanaga, you guy. Kila matanga you guy anakula mpaka mnashindwa rada ni gani. Na hajatoa hata bob. Unajua wageni wa wase mbaya.
Yeah.
Na unasikia nani amemaliza chai? Amemaliza chai. Hakuna chai ya wageni. So hiyo beef inakaa ilianza kitambo sana. Juu kuna raya zile manzee, and then si unajua hizo matangazo na hizo maeria za Nyanza na Western, watu uchinja baka ng'ombe jo.
Yeah.
Unapata raya imekukulia nyama jo. Haijatoa hata bob.
Kuna kuwaga na ng'ombe na pia kuna kuwaga na im. Yeah, im.
Im.
Ni a male sheep. Yeah. Inakuwaga like one of the requirements.
Oh.
Oh, lazima ichinjwe?
Oh, Dorome.
Yeah, im you
Oh.
Yeah.
got. Yeah, im. I think im inakuwaga like when it's kama saizi vile ilikuwa ni bro, I think, I don't know kama ni firstborn sana ama inakuwaga what. But im inakuwaga like whatever. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So kwa uko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia Lemfi. And why? Lemfi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia Lemfi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction za baki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your Lemfi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your Lemfi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usisahau pia nakuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code Ekonene, kwa kutumia promo code Ekonene kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia iko nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. Alafu unajua, talking of funerals, you get, unajua, I think death waga interesting because death will affect mtu depending on did you expect it ama you didn't expect it. Because you guy, nikiwaambia ati by the time tunado hii show nili lose one of my uncles yesterday, you think I'm crazy, eh? Ah, jo, bro mdogo wa kina Buda, kwa kina Buda ndio alikuwa mabro watatu.
Kutu.
So Buda alidedi 96, bro wake mwingine akadedi 97, alafu the last born sasa ndiye amededi majuzi. Like this dude lived close to 30 years after our shaenda, sindio? But sasa this dude used to, he never grew up. Ini raya jo ilitokaga ocha jo, ushaichikigi vile chuka ushaisikia nisema watu wajaka wakiendaga Mombasa warudi.
Oh, nile dude ya Coast.
Yeah.
Yenye ilikaa Coast sijui for how long.
Si ndio jo?
Eh.
Huyu raya jo iliendaga Mombasa 1989 jo, iliachaga wife wake.
Alipatana na Aisa.
Wife wake alikuwa anaitangwa Joyce jo. Yeah. Iliamka tu siku moja ikamwambia jo, alafu ilikuwaga ni ile ni raya imechanuka hata kibonga haina ile accent ya Kijaka. Yeah. So ni zile za alafu jue kumbuka ni zile siku. So iliamka tu ikamwambia jo, mimi naenda Mombasa jo, so itabidi ujipange. So those original Sheng speakers, itabidi ujipange jo.
Oh.
Raya ikaendaga Mombasa jo 1989 jo, ilikamkurudi ocha I think 2019 jo.
Wife hakurejoice.
Yeah jo, wife alisha move on. So kile nasikia alikuwa na dota moja.
Alikuwa na watoi?
So huyu dota huo sa ni kuzo yetu, mi lakini sijai meet, hata sijui kaa bado yuko, but nasikia kuna time amekuja ocha kutafuta raya yenyewe. Hiyo time hiyo raya iko imerudi jo. So akanini akapatiwa namba, akaambiwa akaacha namba yake. Sasa sijui vile sasa vile ilikuja kai na kai ilikuja ikamtafuta, iko inamtafuta juu ya do. 'Cause ilikuwa like one of those dudes nakwambia haiku grow up. Alafu familia yetu siwaga na hiyo history ya alcohol, whatever, alcohol, naitwa jo addiction.
Hiyo addiction, yeah.
So iraya, yes, your genetic predisposition to alcohol addiction.
Predisposed.
So iraya of course kama akina Buddha ilikuwa addicted to alcohol, but sasa ye kitu I think ilifanya ka live longer ni before ianze kuchapa alcohol, you guy, ilikuwa raya ya marijuana.
Kwa Yagameister, eh?
Yeah, ilikuwa gara ya marijuana. So ilikuwa ina smoke marijuana When marijuana, smoking marijuana was not cool. Na kwa zile siku za majaja njaga.
Utafungwa miaka 10.
Yeah. Unasikia majokes za wajaka ati unatembea hivi alafu unaona moshi kwa bungu. Unaona kamoshi kakitokea kwa bush. So hii dude majuzi, usikie niliambiwa hii story, ni story sikupatiana hata kwa podcast jo. Niambiwa majuzi ishaamka kwa sababu bado iko addicted to alcohol. So of course hamwezi mpatia do juu ya alcoholism yake. Unajua? So you try to make sure that nasikia majuzi jo imeamka ikaamua kwenda kwa nini hicho?
Amedishi, yeah.
Itwa kwenda kwa wapi? Ilienda kwa stage ya matri jo. Kwa sababu vile nakwambia ni Raeli chanuka kitambo kabisa. Hata ungemeet nao iko in his 70s na inabonga sheng clean. Uniaje? Okay, nzani cheka kitu jo. Yeah. Na iko in his 70s jo. Yeah.
Okay. Weird, eh?
Yeah, kunaita afu unajua nini? Nini yao iko inaitwa nini jo? Nickname Silver. So hata nikisikia Silver kidogo kumkabila. Silver. Yeah, na ilikuwa kwanza pia kitu ngine sijaambia juu ya fitness. Ilikuwa raya kung fu you guy. Like ilikuwa ina do all the right things, just born in a wrong century. Does it make sense? Like hii ni raya niko sure ingezaliwa time yetu ingesota. Cause ikikam to karate ilikuwa iko poa kabisa. Cause kuna dwigitizi, kuna smoke weed you guy. Alafu ilikuwa tu fitness kabisa. Hata saa hizi ukicheki zilikuwa the same age na mother. Ukiangalia mother utanotice madhangu asha nini? Asha bend. Najua ile like anakaa mzee. Raiko straight kabisa. Iko like nacheki.
Is an arrow.
Yes, it's just that he used to drink. So yeah, majuzi nasikia timesota. So ikakami na ikaomba mother do, mother kaambia haina do. The next thing atilienda jo kwa stage ya matri, ati inagonga gonga matri jo. Na iko over 70 jo. So ati in the process ndio kuna matri ilikuwa inatoka kamgonga. Najua ile like ika pff, alafu ikaishia. Because the dude can't move as fast as he used to move. Unajua still as much as you're fit, you're still in your 70s. So mi unajua baadaye nadungiwa na mbona like, tuna contribute do ya kupeleka hii raya hosi. Nauliza kwa sababu kukaina ya familia, kwa sababu wife aliachaga, akaina mtoi. So sijui si ndo lazima to step up. So iko like, ina do nini?
Yeah.
Ati cause iligongwa alafu ikaamka tu ikaenda kejani. Kumbe jo, so the next morning inaamka jo ikipiga nduru jo. Cause inasikia uchungu and no one knows.
Internal bleeding.
Yeah, sasa ndo ikapelekwa hosi nini nini nini. So in the process ikakuwa like sasa tukaanza kulipa doctor kujage ocha kuicheki. So in the process nikadungiwa, I think nilidungiwa weno. Nikaambiwa like, hey, hii raya just be prepared nenda kudedi. Alafu sasa Thursday nikaambiwa imededi. So understand vile nakwambia like utashindwa like what? But sasa ni ujakani jo.
Yeah.
So sasa hiyo ni gharama jo.
You guy only
Lakini amededia ocha.
Inakuwa tu ni gharama. Yeah, amededia ocha.
Oh, kwa hivyo transport hakuna nini nini.
But yeah, but lived a full life. As in, that's one of the things I admire about the dude. Like, lived by his own rules.
Hakuwa na regrets.
Lived by what.
Yeah.
The only thing, Achilles heel ilikuwa alcohol. Like, if he could have maintained marijuana yake, he'd still be alive.
Yeah. Yeah.
But at some point he switched, because I think marijuana ilikuwa frowned upon more than alcohol. So he switched. Because yeye kitambo akina Buda akikunywa, yakwaga. Ilikuwa tuna ya kwa bungu. Alafu akasmoke kanatokea. So ndio majuzi imenini hicho.
You guy iza jo anko yako ameenda you guy.
So nakuonyesha jo, you get it's one of those, man. It's one of those, man. Like it's nini. But when I think about the dude, I just smile because he lived a full life.
Condolences. Yes.
Your generation ya kina Buddha, amededi sasa 73.
Alikuwa how old? 70? And, okay.
So nikiangalia generation ya kina Buddha, alafu niangalia generation yetu, si ni bitches you get. Hiyo generation ya kina Buddha jo, karibu kila mtu aliendaga jela. Sikwambiaga Buddha alikuwa jela, hii raya at some point ilikuwa jela. Oh, brother wao kunaitwa Wilson alikuwa jela. Hizi raya zote jo. Ule msema juzi nili interview
Kwana. Yeah.
nikiwa ocha, alikuwa jela. So hizi raya nani one generation jo. Zilikuwa zina try ile get rich or die trying. Like hizi ma scams jo. So hiyo times scams za raya kama hii na ule mwingine haikuwa hizi za gold. But ilikuwa gani scammers. Ilikuwa ni what? Some get rich or die trying type dudes.
Type shit, eh?
So yes, niko sure ninaangalia kwa wewe.
Ay,
Sasa ndio kitu moja nilicheka vile majuzi niliendaga, 'cause mimi ni podcaster of course. So time ya funeral ya bro kuna saa raya fulani hiyo pia isha rest in peace jo. So saizi nizaitaja inaitwa Douglas. Douglas kuna nyoroshaga Wahindi Nairobi jo. Oh buda, alafu sasa yeye sasa kusia alikuwa mbigi, akona ile body ya Ruge. Dude was big and by the time alikuwa 80, mi hata nilishtuka vile nisikia raya imededi jo.
'Cause vile bro, yeah, vile bro alikuwa anazikwa, eh?
Yeah, you talked about, you told me about him. Pia alienda.
Raya ilikuwa 8, ilikuwa straight. Yeah, iko straight kabisa, like aikai mzee. So ni baadaye naambiwa ati imededi, so nikaguess maybe utapata ilikuwa na some internal shit ile ajui, najua wase kama hao yani.
Yeah.
Eh, hiyo raya ndo nakumbuka sa hiyo time nikiambia nikipiga story na tumeboeka pale chini na wife, alafu nikatoa zile za yeah, plus this is my uncle Douglas, yeah. I used to like he's done some stuff in Nairobi. I hope one day he can tell us. Hiyo raya jo ililenga hiyo story.
He was industrious. Eh?
Oh, haikuwa nataka kuambia vile ilinyorosha wahindi you guy.
Yeah, jo, ilinyoroshaga Wahindi. Ilikuwa inanyorosha Wahindi jo. Ilikuwaga na kiatu, alafu viatu zake hata hiyo time nikimwatch hiyo, like hii ni 2022. Dude, kiatu like at 80 na ni ocha, kiatu ina shine. Like sasa unajua I think you have to stay in character full time, eh? So ilikuwa nini, so hizo raya zimelive very interesting lives.
Just in case.
The only problem I have with them is they die with so many stories. Najua kama hii raya niko na plan kukaa chini now. The only reason sikukaa na chini na last time was drunk full time, so singeweza kukaa chini na yeye nimuulize like what happened to this, what happened to this. But hizi ni raya zimededi na stories, like either ni kitu ilifanya wakaenda jela, kitu ilifanya wakadu nini, kitu ilifanya wakadu nini. So I think hiyo familia kina Buddha saizi, like all the older generation men wamededi. So ilikuwa ni Buddha sindio alikuwa like second born, but sata first born wao dem alisha dedi, sindio? Then Buddha akadedi, then bro wake anaitwa Wilson akadedi. So hii raya lakini kawa outlive ma over 28 years. Alafu sasa ndio imededi sasa, sindio? But sasa kuna mwingine pia from the other family, ule alikuwa ni kama nao nyumba ndogo, raia inaitwa Diki Dixon. Lakini sasa hiyo time kumbuka hiyo time ni kabla tupatie Dick ikuwe jina ingine. So tulikuwa tunaitanga Diki, ilikuwa Uncle Diki.
Before ikuwe kifaa.
Diki.
So hiyo Diki iko nini, so kitu moja wakafanya nini, ile inaitwa Uncle Diki. Alafu sasa kusaidia kina madha mwaga na tunakuwaga na like our cousin raya fulani tuagwa Dick Dick, na hiyo Dick pia waga addicted to alcohol. Hiyo blood yetu itakagi alcohol, you guy. Like ni hard sana upate anyone who huchuaga alcohol for fun.
Nilo ukimweka kwa bar hawezi jiambia enda home.
Yeah, hakunaga ati alcohol for fun. Ah, hii ni ile family jo, ukiingia tu umeenda, you guy, umeenda.
Kiingia umeendaenda hivyo.
Vile hii raya inakunywaga leo alafu inachukua 3 years, you guy, inakuja podcast iko.
Hey. Hii raia unajua hawana hiyo shida kwa. Unajua hata kwetu kuna kwa na hiyo shida hii guy.
Yeah.
Yeah.
Ya tei.
Addiction, eh?
Kwani kunayo?
Eh?
You guys kuna time kuna count area.
Kwetu kuna kwa mpaka na jina jo. Unajua kuna majina mbili. Kuna jina ya mtoi wangu na kuna jina yangu. Kuna hiyo Kibe na kuna Chege. So hizi raya zinaitwa Kibe you guy. Sisi ni serious.
Mkiingia mmeingia.
You guys wote tulikuwa maaddict jo. Mi hata vile nilitoka you guy, wananiangalia huko ira.
What's in a name? Eh?
Ira ya ni mtoto wetu kweli.
Yeah.
Unajua mama yake alienda Nairobi akiwa msichana eh. Unajua kina mother walikuja ocha, walikuja nayo wakiwa matini. Walikuja Kago mtu wangu. Straight inside Karura Forest to Nairobi. So kwetu pia kuna kwa na hiyo vako. Na pia kwetu pia kuna mwankule mmoja alimanyuri ya yuga alikuwa na hizo vako jo. Alikuwa ni kuondoa tu madem mtajo. Alidedi na hiyo CV ati hakuoa ni walikuwa hiyo time walikuwa wanasema kuharibu wasichana. Hiyo time walikuwa wanasema hivyo.
Shida yake si yeye alikuwa na wakunywa.
Hakuwa teijo.
Eh.
Alafu alikuwa ametengeneza keja karibu na river. Hataki story mingi, hataki kuishi raya mali raya ziko.
'Cause mi hata hii raya pia ukiniuliza from 1989 alafu irudi around 2019, like 30 years later, niko sure kuna watoi coast. Yeah. 'Cause naishi Mombasa hii time
Yeah.
Oh.
yote.
Ah, lazima
Na
Ilienda tu Mombasa
ikue.
kitambo kulikuwaga na hizo vako, eh.
raha.
'Cause sasa great grand Buddha, sasa grandfather wa mother, some huge part of their lives mother hakuwa anajua grand Buddha wao. Kwa tu coast, kwa tu Malindi.
Yeah.
Yeah.
Kipati na Wahindi.
Wahindi you guys. Eh?
Oh, no, no. You get.
Na akirudi ana explanation.
Yeah.
Yeah. Alirudi akasema nataka chai.
Hizo raya kwa zinarudigi hivo, alafu yuga inakam inarudi inapata kuna raya ingine imetake over the house, inaanza kuleta za ovyo.
Yeah, anarudi tu. Yeah. Na ana chedas.
Modo no.
Unajua hivyo?
Yeah.
Yeah.
Inaanza kuleta za ovyo jo. Sio jamani, nikumbusha ile show niko naambia jo na watch kina Kamehameha, ila kina Kamehameha.
Eh, eh. Eh.
Ni gani hiyo?
Ega ile niko sema chief of war, ile raya zinatembea na ka kitu ka ngodha kamepita hivi jo.
Oh.
Like one of those ni hiyo like raya inapotea, unajua, Alafu ile time imepotea jo, dem yake anachukuliwa na raya fulani jo.
Mm. Mm.
Alafu sasa unajua unarudi after some time.
Yeah.
So of course unajua huwezi ambiwa, kusikiambiwa utazusha uko like, yani mimi nilitoka tu dakika 2 tayari ushapanua. So unapata hata hii raya ingepata huo nani, huo Joyce angekuwa bado yuko, 'cause I think Joyce mwenyewe nilisikia she passed away, yes, that's why mtoi
Mm.
Oh.
wake alikam kutafuta nini. So nini ingekuwa yani nimetoka tu dakika 2, so ni 30 years na usha inakuwaga ni nini jo.
Yeah. Nimeendea mkate alafu
Huwezi kaa bila wanaume.
Inakuwaga ni raya zile serious kabisa.
kuna
But time fulani.
Hiyo generation you guy. Unajua si tuko na raia iliendaga na ikurudi.
mm.
Cost bana.
Zi.
Yeah.
Hiyo si mother aliniambia ati ilienda kufight Walami 1952.
Mm.
Brother Grand Mbuyu.
Mm.
Ati alitoka na tik jo.
Wo ijaisha.
Naenda kupigania nchi.
Hiyo raia ni dead. Hiyo raia ni dead.
Si unajua
Alipi
Sababu nafikiria ati ilienda raha.
shake yake imegawanwa like 2 years ago. Shake yake ilikuwa ishakuwa forest.
Sinakwambia ni dead.
mm.
Sinakwambia.
Wakaona jo, wasapere jo wanaweza igram, unajua hizo ma area.
Mm.
So nilikuwa nauliza mother, 1952 jo.
Sinakwambia tu.
Anasema ni Buda mother ndiye alitoa hiyo sheria.
1952.
Yeye ndiye alikuwa brother mbigi.
Oh,
So
Sioni huko.
iswaigawanywa.
hiyo shake ilikuwa ni ya mabro.
Mm.
So bro ya mother akasema hiyo shake isiguzwe.
Mm.
Ile siku hiyo raia itarudi.
Ah, 73 years later.
Pata shake yake.
So washakaa mtu wangu. Washakaa jo. Generations zimeenda.
Mm.
Si tushaanza kujiuliza, hey, ni nini?
Yeah. Yeah.
Hey, Kimathi alienda hata statue kwa hapa nini?
Raya za Nairobi.
Sisi hii generation.
Mm.
Tuanza kwani alikuwa anapigania uhuru gani? Uhuru ilipatikana.
Mm. Yeah,
So
Mwambie atoke kwa bungu.
mm.
kuna huo bro yake mdogo alikuwa amezusha kisapere akisema ule ataguza atapatikana na hiyo kitu kwa kisapere inaitangwa kerumi.
Mm. Mm.
Kas.
Kas.
You guy, wasi hawakutaka kujua jo.
Mm. Mm.
Walienda kwa surveyor jo.
Mm.
Kaka kanjanwe vile inafaa.
Ka freedom fight.
So, lakini nini, kuna tu hiyo raya moja kwetu.
Mm.
Si tunasikiaga tu CV yake. Tunasikiaga alikula moto na walami akachukua tiki you guy.
Mm.
Okay, leta tu hivyo.
Tick.
Okay, pop.
Yeah. Tick.
Sipanga.
Oh.
You guy jo, Nike jo.
Si
You guy jo Nike.
Oh.
alienda kujoin,
Just, yeah,
Just do it.
alienda kujoin,
ila ilikuwa just do it.
Just do it.
Just do it. Na si alienda kusearch raya kwa forest.
Mm.
Raya za nini, raya za kufight nini, kusaidiana kupigana.
Maybe yeye ndio aliwekwa tick.
Yeah, ndo aliwekwa. Yeah, aliangushwa tu zake hivyo. But hey, inakuonyesha vile life waga nini. But me I think nini, another thing ile tuna need kudo, tuna need kubonga na hizi raya jo to get hizi some of these stories, eh.
Yeah.
Yeah, so me yo like nini akina Buddha, naweza taka kujua the stories that those dudes went through, because they lived a full life, eh.
Mm. Mm. Ka kuna mmoja you guy. Lost a granddad you guy. But hawa young young. Au unapata ni wa nyumba ndogo but the last one. So unapata hata maybe ni younger than your dads. But nasikia alikuwa wrong one you guy. A wrong one. Yeye alikuwa afanya kazi ya gari. Anaosha gari. Azina kishika uioni tena. Unajua back in the days hakuwa na track it.
Oh. Yes.
Yeah, jo. Kwa na zip. Ah. Ge kiingia hata ulikuwa naeka nini? Kuna time hata amepa na ndae jo. Time kuna mazishi.
Yeah.
Alienda akiendaga?
Talipa ndae ya best yake jo. Na unajua ni nani? But unajua because he used to pack tools.
Hey.
Kwa na carry hit. Unajiuliza tu unajifanya nani amechukua gari yangu, but ni vile tu hutaki kutaja jina yake. But unajua tu ni hauna evidence. But unajua hii raya imekuja mazishi na imeishi.
Na saa nini ili happen kwake?
No, ali nasikia ali nini? Ali hijack high profile government official.
Yeah. The wrong one, you get.
Yeah, the wrong one. Okay, after this nitakwambia off camera ni nani.
Pick the wrong man today.
Ujue tu the corners on that dude, you guy.
Yeah.
Ukipatana na the wrong
You
One of the
ones.
ni iko nini? Si useme tu.
big time guy.
Si as long as your raia survive.
Time.
Si as long as ni si kudedisha mse high profile.
So yali nini? Yeah, azizizi. But yako funny thing,
Niko nani Jonjo, because Jonjo si ni mtu wa area yenyu.
eh? Type those.
Yeah.
How old money?
Type those you got.
Yeah.
Type those, but saya alienda kwa jail. Yeye alikufia kwa cell.
Waliingia neti?
Oh, ilikufa.
Oh,
Akina nani walikuwa mabadis you guy?
walikuwa na za ovyo, walikuwa na za ovyo.
Akina Wanogo.
Walikuwa na za ovyo. Unajua si bado.
Oh, makombe pesa hiyo raya.
Yeah, jo.
Oh.
Yuko unajua kuna time crime.
Kulikuwa
Eh.
Kuna time crime hapa Nairobi ilikuwaga tu mostly karibu kila suspect ni msapere.
you guy.
Unakumbuka?
You guy,
Kwa siku akina Wanogo ilikuwaga like ni nyinyi jo
Sikudanganya.
you guy ilikuwa ni WhatsApp.
mko.
Kuna mwingine huko Ocha vile niliendaga nikiwa around 14.
Mm.
Anakuwa ametengeneza keja ya nguvu.
Mm.
Yeye tu ndiye alikuwa na keja ya mawe hiyo back in the days. You guys, nishauliza kuzojo. Ikaniambia ndio hii raha iliendaga Nairobi. Ikakosa kazi, ikaingia straight to the national park, mtu wangu.
Mm.
Ikaanza na mazebra. Ilidedigi jo, ilidedisha jo national park, kaishatengeneza keja. Nasema jo ilikuwa inaziuza, ilikuwa na makucha za simba you guys.
Zile za kuzia ma Chinese za kustage.
Eh, eh.
So raya za ocha zinajuanga ni manager. Sema, nilipata kazi Nairobi.
Mm.
Kumbe raya jo ni mwizi wa
Eh,
Kwa pocha.
ni hizi raya.
eh, eh.
You guy, poacher in the 70s.
You get maybe alikuwa eh.
You guy hiyo time, mi nikiambiwa tu story na watoi wake, unajua ni wabigi hata kunishinda. Nasema hiyo time, you guy, ilikuwa tu unaingia tu kwa fence, ushapatana na elephant, umekuwa milionea, unarudi.
Mm.
Aweja kitu inaudhi ni nini?
Mm.
Eh?
Histori zote za pocha, mzungu ndiye alianzisha hiyo ujinga ya pocha.
Eh.
Mm.
Kitambo ulikuwa unaua mnyama vizuri, unavaa ngozi ya lion, unajua hivyo?
Mm. Mm.
Yeah.
Like history za poaching nini ilikuwa mlami ndiye alikam na conservatory.
Mm. Maybe uncle yako alikuwa anaingia tu tao akiwa tu mm.
Huyo si mwankule. Huyu tu ni neighbor.
Oh.
Lakini sasa tulikuwa tunamezeana sababu walikuwa na kawa rich.
Mm.
So vile alidedigi ndio sasa stories zikaanza ku aliuliwa ndani ya buga la wanyama.
Oh. Mm. Mm.
Alipatikana na gosi ya giraffe. Alikuwa anatafutwa.
Yeah.
You guy, wacha sasa stories zianze.
You get
You guy.
alikufia zebra crossing.
Unajua madingo, hao madingo wa kitambo, raia ilikuwa tu dingo na hakuna mtu hujua ocha.
Eh.
Inaendaga tu ocha vizuri na suti.
Mm.
Nairobi kuna shida. Shida ile iko Nairobi si ya kucheka nayo. Kumbe raia Johnny National Park.
Mm.
Hapo unajua unacheki?
Poch.
Eh?
Hata raia na limp kwa nilifanyikia mguu. Nilianguka nikitoka mbali. Sasa hiyo ndo najua raia ili survive a bad one.
Eh.
Unajua hivyo? But those were those days,
Bado ni hizo raya za kitambo zilikuwa tu raya, zilikuwa si raya za kawaida.
Mm. Yeah.
Sababu kama hii raya iliachia familia wealth.
Mm.
Si ati wali nini?
Mm.
Walikuwa na do juu ilikuwa na mang'ombe za grade hiyo time, na hiyo time kila mtu alikuwa na ng'ombe za kienyeji.
Mm. Mm.
Na ilikuwa na nyumba ya mawe, hiyo keja iko mpaka na chimney, and then alikuja akabuy land mahali pengine. So watu wengine wakaenda, wale walikuwa wakubwa. Sasa wale wadogo ndio wali inherit. But sasa story ilikuja kulipuka vile alidedi.
Mm.
Juu inasemekana alimadiwa tu kwa National Park, mtu wangu.
Guy, jo, katafuta tu.
Alikuwa jo, you guy jo, you guy alikuwa
Get rich or die trying, you guy.
Yeah.
amemalizana na giraffe jo.
Mm.
Nasikia sijui ngozi yake sijui ilikuwa inaenda wapi. Alikuwa anasafirisha ngozi yake sijui kwa boda.
Giraffe.
Kiteka model majuu kalikuwa kanangoja. Katengeneze coat jo.
Eh, eh.
Yeah. Yeah, but talking of hiyo giraffe na zebra, 'cause ira imebonga juu ya zebra, imeniremind jo, kuna hii video moja ile nilicheka sana vile nilicheki.
Mm.
Ilikuwa pale Nairobi Gossip. So Nairobi Gossip kulikuwa na zebra spotted casually walking alongside donkeys in Rongai jo. Vile msemaga jo, every animal has a relative jo.
Mm.
So huwezi blame hii zebra. Kuzina?
Oh, punda na punda milia.
Yeah jo. Iga yenyewe punda na punda milia jo.
Punda milia na punda original.
Yeah. So hii punda
Vile sana. Eh.
Misele,
niko sure jo kazi zinabongaga, kwa sababu unapata maybe zinabonga, zina communicate.
Mm.
Inaambia zile zingine aineno makne.
Mm.
Kwa sababu unajua hii imezoea kuona lion. Hizi unajua punda hata hajui lion ni nini.
Mm.
But zebra unajua ni the stories of war.
Mm.
Yeah. Zebra iko inaitangwa nini? Iko mpaka iko ni shell shocked.
Mm.
Yeah, zile la PTSD.
Mm. Mm.
Alafu sasa shida ni we ni ka zebra jo, umetoka huko, kuna punda milia zako umetokea nazo, mnatembea Rongai.
Mm.
Eventually uone kapaka kadogo jo. Kwa sababu kapaka ni cat.
Mm. Yeah, ni cat family.
Kana belong kwa ile kingdom jo. Unaona kuna hey!
Mm.
Unashindwa ni gani hizi jo?
Sana lion na kijaka ni 'cause paka ni nyambura.
So si simba huwaga ni nini jo? Lion huwaga nini? Sibuor.
Mm?
I think ni sibuor.
Ni Sibuor, ni Sibuor,
Yeah.
Mm.
because nani alikuwa anaitangwa hivyo? Mzee Ojwang alikuwa anaitwa hivyo.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Sibuor.
Mm.
Sibuor. Sibuor.
Yeah.
Hata Wanga aliwaambia juzi.
Mm.
An Sibuor.
Yeah.
Aonge paka.
Oh. So nini watu wa Rongai wanajua zebra crossing ni nini?
Yeah, jo, yeah.
You guy, hiyo raya niliona ikivuka ni kama amezoea kuona hiyo zebra. Sikuona kama ameshtuka. Eh? Uliona hakuwa ameshtuka?
Zii.
Yeah.
Wacha hivyo.
Eh? Eh.
Kuna hii nini jo?
Mm.
Nijo kwa hii kitu ilikuwa na conversation. Sijui kama mlisikia jo.
Mm. Mm.
Like hii vile hii nini inatembea, unasikia ni kama wanaulizana jo.
Mm. Mm.
Ukitaka kujua vile Rongai waga ni jungle jo. Sikizeni jo.
Niko tu mtaani.
Yeah, msikie tu wanaulizana, "Oh, umeiona?
Mm. Mm.
Umeiona jo?"
Mm.
Imepeleka donki zibebe mizigo.
Eh.
Yeah, jo. Alafu jo imeona vitu zingine jo, mpaka saizi niko sure iko ready kuwa domesticated jo.
Mm. Eh, you guy, alafu sasa tunajua kama sasa hizi punda zinapokea na lenga ya punda. Unajua hatujaiona ya zebra na ni the same family. Labda imetoka na wild na lenga
Maybe imekamtafuta nali.
Yeah.
kwa bush, you guy.
Azi imehepa jo you guys. Sasa mimi shida yangu
Imeepa.
Maybe
ni
Mm.
imekuja kupokea donkey.
Eh, labda imekuja kupokea donkey jo.
shida yangu ni nikiona punda milia hivi naanza kufikiria jo lazima kuwe na another wild animal inanifuata.
Mm. Mm.
Ina,
Unajua kale ka food chain you guy.
Mm.
Ni chain, nimesema ni chain gang gang ama ni chain chain whatever hiyo.
Mm.
Hiyo kitu mnasema iende chain chain you guy.
Iende chain chain, eh. Iende chain chain, you guy.
mali safi.
Hii haiwezi kuwa tu inapiga tu round hivi na hakuna kitu inaitafuta.
Yeah.
La ama imehepa huko hivyo juu ya hiyo story. Mm?
Kwanza najua hizo
Na unajua si ndio favorite ya simba? Juu unaonaga simba zinapenda zebra.
Simba jo.
Yeah.
Huh?
Simba wana zebra in a state.
Eh, manze jo kitu favorite. Unajua hata udem nimemhurumia. Ati unaiona. You guy, mi hakuna tunaiona. Jo unahama jo. Ushaona ile unaachia landlord deposit. Nimewambia, nimekuambia sitaki deposit. Usinipatie pesa, kaa nayo. You guy unaacha mpaka vitu za hao.
Nimeona huko tunaishi kinyama.
Hey, hey, hey.
Yeah. Tunaishi kama wanyama wa pori jo.
Hey, you guy unajua mimi napiga hesabu sababu niko na mavijana wadogo.
Yeah.
So napiga hesabu kijana wangu mdogo. Akakuwa juu hizo stories za food chain. Unajua kanaweza mnukia.
Yeah.
Mm.
Ukiwa unajua hapo kuna all sorts. Unajua zebra ukicheki ina attract leopard, ina attract hyena.
Eh. Eh.
You get afadhali nini leopard.
Mm.
Aka mtu kanaitwa hyena you guy.
Mm.
Yeah.
Akananga shit.
You get, lakini unajua hapo I think
I've just come here to destroy.
Kana kula kila kitu.
you get lakini hapo kuna kuwaga na argument.
Mm.
Unajua lion ita make sure imekudedisha ndio ikukule, si ndio?
Mm. Mm.
Leopard the same. Kahyena katakudishi ukiwa alive. So unajua kanaweza dishi part ingine na usurvive.
Mm.
Kanaweza kula mkono na usurvive.
Usurvive na matako moja.
Shit, yeah. But sasa unajua, mi afadhali nikuwe na matako moja you guy, lakini nimesurvive jo. So I think hizi hizi wanyama.
Kwa hivyo una
But mi kuna areas
Kaa fast.
prefer hyena, you guy?
azinasema tu ile as much as tunaiogopaga,
Mm. Mm.
Yeah.
at least hiyo kuachiaga like una stand a chance. Yeah, una stand a chance.
Mm.
But hizo wasi wanaishi Rongai mi na respect jo.
Eh?
Hizo raya mi naziheshimu.
Eh, kuna maeria tu fulani ukiwa huko ni kwa watu single. Hakuna vile unaweza kuwa na familia area kaa hiyo. You guy ukiwa na watoi hakuna vile tu, you guy, hizi mamtaa zetu unaonaga mtu yeye ametoka nje, unasikia tear gas umetoka na moto, you guy. Just imagine raia kwambia, kuna simba tumepatana nayo hapa na watoto wanacheza, you guy unatoka kejani teke ingine jua.
Yeah, kusotoya jua kidenja.
Watu hiyo wajui danger na watu hiyo wajui danger. So kama uko na familia Rongai manze na kuheshimu sana.
Yeah.
Alafu shida ingine unajua ukiona tu, unajua tukibonga about wild animals, eh?
Mm.
Pia zenye si harmful ni wild.
Mm. Mm.
Mwafu unajua ukipatana tu na nini zebra hapo hivi itakushtua.
Yeah.
Mm.
Yeah, zebra tu.
Mm. Mm.
Ama
Alafu unajua inaweza kuseti nini hicho?
Mm.
yeah.
Ateke. Alafu teke yake si kaya punda, of course.
Inaweza kuseti teke.
Siko na nguvu zaidi sababu.
Ukiona tu mnyama mwenye unaonanga tu kwa TV alafu ako kwa area yako.
Mm. Hey, buda jo.
Eh? Ai.
Ah, ndio maana nini wala mi hupenda kutu enjoy tunaishi na malions. Kwa nini sababu ya raya za Ronga?
Yeah, sahi.
Mm? Mm.
Enyewe.
But hii nini, hii traction imekuwa too much.
Mm. Mm.
As in siku hizi zishaanza
I think expansion bado inaendelea Ronga. Watu wanazidi
ku grab land.
Kuencroach.
kununua mashamba. Unajua Ronga ukipita hiyo njia unapitaga National Park. Siku nakuona hiyo forest ukitoka Galleria, hiyo forest yote mpaka sasa uende ufike na huko mbele.
Yeah.
Hiyo area yote. Sababu kuna time nilikuwa naendaga show ya reggae hiyo area. Ile time nilikwambiaga Njoro alioshagwa Ndae Ronga. Ile time alitafuta Ile time alitafuta
Acha kuchapia story.
Yeah.
Beshte yake gari yake imepokwa
gandai mpaka kwa socks, eh.
Yeah, ila alitokaga.
petrol station.
Alitoka nje ka.
Eh. Si hiyo time si nilikuwa na ka wing road jo.
Yeah.
Kuna time nilisikia wo wo kanaanza ka wing road, yani kanataka kuhema you guy.
Yeah.
Nilikuwa nimepiga roho jo. Nilikuwa nimepiga juu sana, nilikuwa katikati hiyo forest.
Eh, eh, eh.
Nilikuwa Mungu isikue mimi ni wale ndapotea, watu waulize alienda wapi, sababu simba. Juu unajua simba ikikupata hapo,
Simba.
Oh,
familia itabaki tu ni missing person, unaelewa.
yeah. Mm, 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 mm,
Sa kutoka hiyo time you guy nikaacha kuenda na ka wing road jo. Nikakuwa ni ma3. Karibu kwa mia hapo hivyo. Na ilikuwa karibu saa 8 usiku.
Shit.
Nikirudi.
mm.
Kwa hiyo tu sasa ile ushatoka tu Ronga Ronga iko nyuma, yuga yuko hivi.
Mm.
Nikaona dinge imeanza kujiinua. You guy, eh?
But inakuonyesha vile nini waga tricky jo.
But sile kuambia, yeah.
Hizo ma neighborhoods. Hizo 'cause mi neighborhood yote wanyama wa pori jo.
Mm, mm.
Mi afadhali tegi jo. Afadhali tegi jo. Mnyama wa pori jo.
Kwa nakumbuka shaikuchapia nikiwa Mara. Si unajua sikuwa afford kuishi kwa Hemingways ama ni Livingstone. Nilikuwa naishi na Masai jo. Cutting cost. Sasa yeye ndio alikuwa na akinipeleka place tulikuwa tuna race, eh. Tukishakula dinner alikuwa anirudisha na bike. So the final day kulikuwa na bash. Kulikuwa na like hizi ma DJ amekaa nini, nakumbuka hata Nameless aliperform.
Yeah.
Wale watu walikuwa wamekaa participate kwa marathon. So tulitoka huko late, but si ako na bike yake. So nne tunatembea nini, ana drive tu through the park. Alafu pia mi niko hapo nyuma, but na notice hizi madogi hazituachi jo. Chiki vile dogi ukimbilia wheel za nini, taya za gari. Anasema, na amekwambia hiyo ni dogi. Ati ni haina, hiyo ni fisi.
Zinakuja jo.
Fisi zilikuwa zinatunywes tu.
Na aziko zinacheka.
Na yako si mimi nilikuwa nafikiria ni nini, unajua ikifanya hizo tu chance nafikiria ni dogi.
Huh?
You guy Kojoge is dinner jo.
Aniambia ai ati gani hizo ni fisi.
Eh, eh.
Nimwambia buda kanyanga jo.
You guy ni dinner jo. Inaanza na
Eh.
Buda kanyanga.
itina you guy.
Buda kanyanga.
Fisi jo.
Eh?
Fisi nakuwaga nimeipatia respect yake. Kama kuna mnyama jo napatia respect yake ni fisi jo.
Eh.
Juu tukiwa wadogo nilikuwa nasikia inaweza uma tu na lenga na itoke kijiko. So nilikuwa nashindwa mnyama gani jo inaweza fanya binadamu madharau kayo.
Haitaka kujua. Zi you guy unajua hata itoka kijiko.
Eh?
Inauma, inakula tu mbele yako.
Alafu,
Kisha meza inaendea mkono. Haiwagi.
Eh, eh.
You guy inakudishigi tu pole pole.
Eh, juu unajua I don't know
Sa shida ni inaanza na tumbo jo. So je ikigrab tumbo hivi, futoke na mara jo. Sa unajua ushaenda hivi.
Kwambia you have guts, eh?
Eh, tulikuwa tunapata hiyo story tulikuwa
Yeah, you have guts, you. You have tried. Yeah, you try to pass through this neighborhood.
Ai, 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 ai.
Yeah. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama gor.